Yo, Wagwan, A-Town, A-Town. This is a place where we all born the talented kids kutokea R City. Nyumbani kwanza, unaitazama JRTV popote pale ulipo. Nikushukuru kwa kuweza kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo right now kwa sababu ndilo chimbo pekee la wewe kuweza kupata zile exclusive zote. And this is another beautiful day on your screen kupitia simu yako, PC, whenever, popote pale ambapo unatutazama muda huu hapa. Karibu sana. Mimi ndo yule wa kuitwa Kacha, your one and only entertainer, na leo nimeibuka hapa kwenye moja kati ya studio kubwa sana maarufu kutoka hapa jijini A-Town, right? Na siko peke yangu, niko na bonge moja ya gang ambayo tutakuja kupiga nayo mastori kwa sababu sisi tuko kwenye marathon. Come and race us kama unaweza bwana, si ndivyo eh? Hakikisha umechillax hapo hapo kwa sababu niko na Runners Gang. Utakata kuwafahamu uzuri, baki hapa hapo utapata kuwafahamu kwa undani zaidi. So you better sit back, relax, endelea kuenjoy kuitazama JRTV kwa sababu sisi ndio wale wakali wa kukupatia kile kitu roho inapenda. Enjoy.
Na skills chafu zaidi ya noti so sarafu hardcore mwenye line design ya toti na vihafu rhymes zenye bavu.
Mimi real sipendage ushenzi, biturana ni hatari ukweli. Ukishindana na washambo na feli, mara moja nikisema sisemi pu, na walipua tu na waulia juu.
Na kuzoom kama picha la kizombi, hizo ni zako ndo mahana sikuombi, mina zangu mbona wala sijitambi, mafogo wengi ndo wanaongozaga kwa zambi.
Wanauliza ni kwa nini bebe nashuka chini, kila muda kitanda ni nataka mimi, mazee napenda pini, tizi napenda chini, kila muda kitanda ni papa nataka mimi, yeah.
Yes, we rock and roll like nobody's business, kama tujali yani, kwa sababu hii ndo ya kwetu na hii ndo nyumbani kwanza. Nilikwambia niko na Runners Gang na gang yote iko hapa, tumejumuika ndani ya chimbo la Noise Maker Arachuga, bonge moja ya studio safi matata, ambapo talents zote zinapikwa hapa bwana, si ndivyo eh? Sasa tafahamu uzuri kabisa kama Runners Gang nao humu ndani pia wanatishaga kwa namna moja au nyingine. Na kwaje wakuu ile ile kama kaa, si ndio?
Blessings, blessings bro.
Tunawafahamu kama Runners Gang, right? Lakini ningetamani mmoja mmoja hapa kwanza.
Mi nafahamika kama Rais wa Mahaba.
Okay.
Ni member Runners Gang.
Rais wa Mahaba.
Ras.
Ah, Ras.
Yeah.
Okay. Hapa.
Mimi nafahamika kama La Flow Zungu.
Right.
Member Runners.
Yes, mimi ni 45 family member Runners.
Bali.
Brothers Runners hapa, your family member Runners.
Right. It is what it is. Na kwa kuwasikiza tu hapa hapa tunajua kabisa hip hop imekaa uzuri, imetulia. Inabidi niwavulie na miwani kabisa kwa sababu you know we pon the thing bwana, si ndivyo? So Runners Gang bwana, mtu anayetutazama hapa sasa hivi akisikia Runners Gang, yani picha ya kwanza inayotakiwa kumjia akilini kwake ni kitu gani?
Kwanza naamini akisikia Runners Gang picha ya kwanza ambayo itamjia kichwani kwake kwamba labda hawa watu huenda ni wauni, lakini anachotakiwa kuamini ni watu smart, alafu ni very clever, alafu pia tuna zawadi nzuri ambazo pia tumewaandalia. Unajua tuko tofauti kuanzia kwenye package ambazo vitu tunavyovifanya, music, lifestyle, dressing style, we are different from the others. Kwa hiyo aamini tu ni watu magenius ambao pia wako wanatafuta hela zao kama hivi. Yes I bro.
Okay. Na kwa sababu kwenye gang yoyote lazima kuna yule ambaye of course anakuaga front pale at least kuzungumza kwa niaba ya wana. Hapa ni nani anazungumzaga kwa niaba ya wana? Si ndio? Ako nilikuwa sahihi bro, si ndivyo? Okay, ningetamani pia kufahamu Runners Gang mlikutana vipi? Mmejoin ni watu ambao mmefahamiana kitambo ama kwenye mishemishe mkajipata kwa pamoja au inakuwaje?
Kwanza wanachotakiwa kuamini kwamba sisi ni familia moja. Licha ya kuzaliwa street moja na kuwa runners kama hivi, ila sisi ni familia moja. Japo ni family ambayo iko deep kwa sababu kutokana na baadhi ya situation, unajua kuzaliwa mtaa mmoja sio tija tu. Kama tuna uwezo wa kusaidiana na kupeana michongo, kupeana idea, unaweza ukawa member wa family kama una uwezo wa kumfanyia mtu kitu kama hicho, unajua. Sisi tumejipata hapa kutokana na movement za kimaisha. Way back kabla hatujawa runners tulikuwa ni wakusizi, Tulikuwa tunafanya kazi zetu kama wakusizi, lakini tukaja, unajua kuna vitu vikaongezeka, kuna watu wakaongezeka, kwa hiyo tukajikuta tume create Runners ambao ikawa ni familia moja, watu wa mtaa mmoja. Yeah, kwa hiyo tumejikuta ni familia kama hivi, upendo tunashare vingi kasoro wake. Yes I bro.
I like that. Tunashare vitu vingi kasoro wake bwana, si ndivyo? Nikikuuliza brother, ni kitu gani unajivunia kwenye gang yako?
Brothers, yani familia na najivunia wao.
Kweli.
Maana bila wao kuna mahali mimi hamna kitu yani. Yeah. Kuna mahali mimi nawahitaji na kuna mahali wananihitaji mimi. Yeah.
So far Runners Gang harakati sasa zile rasmi mpaka nafika front kwamba sisi we are Runners Gang, we do this and do that. Ni rasmi mlianza lini hiyo michakato?
Mimi naweza nikasema ni miaka kama 4 nyuma, japo naweza nikasema userious ulikuwa kidogo ni mdogo kutokana na movement za kimaisha. Unajua sisi pia licha ya kuwa tu Runners Gang, vijana kama hivi members, kuna baadhi ya members ambao pia wana familia, unajua. Kwa hiyo watu walikuwa wamesplit kwenda kutafuta. Yeah. Lakini kuwa mbali huko kote pia bado tulikuwa tunaiwaza ile idea ambayo tumeiacha kwamba this gang has to raise up. For now kila mtu amesha settle na nini, tumekutana, tumeanza tena rasmi ile career ya muziki. Cha muhimu ni watu wa stay tuned kwa sababu tutakuwepo, hatuta split tena na nini. Makazi rasmi ni Arusha, we together no matter what. Kwa hiyo watuunge tu mkono kwa hichi tunachokifanya, kwa sababu sisi tumeshikamana nao pia watushike mkono. Ni kweli.
Ni nani yuko nyuma Runners Gang? Mmesimama nyie wenyewe kama crew, mnapambania harakati zenu, ama kuna management nyuma, watu ambao pia wanawapush kama Runners Gang, inakuwaje?
Kuna family member mwingine ambaye pia angetakiwa awepo hapa, BOB Boblim pia amefanya Runners ikawa Runners. Yani mimi naweza nikasema Runners isingeweza kukamilika kama asingekuwepo yule bwana. Yeah, amefanya vitu vingi sana ambavyo unajua licha ya tu ya kuwa family member, kuna vitu mwenzako anaweza akafanya ukaona da ase sikia hii da ase ndo ametufanya tumekuwa hapa. Kwa hiyo much respect to BOB family member, ni kama dad to this gang, ndo ametukuza. Kwa hiyo it's a blessing. Yeah.
It is what it is. Bana, shout outs kwa Lick Touches bwana, si ndio eh? Kama ndo yuko nyuma ya hii michakato hapa, mambo ni mazuri, so itabidi tutafutane Lick Touches, si ndivyo eh? Anyways, kwa hivyo so far Lick Touches yuko pamoja na nyie kwa push na nini, kwa hivyo naamini harakati zote hata hapa ndichi zinakuwa zinaenda uzuri. So far tuna ngoma ngapi kama Runners Gang?
Ase ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi. Yani nikikwambia tuko fully packaged. Yani hata ngoma sasa hivi imefika mahali tunaona ngoja tupumzike tusirekodi kwanza, kwa sababu tumeshaandaa ile package moja safi kabisa. Na hatujataka kutoa EP kwa sababu tunataka tuwatolee watu single moja moja, lakini zile ambazo zina mata, vitu ambavyo vitagusa mioyo ya washabiki wataendelea kutusupport. Yeah, wa stay tuned kwa sababu naamini hivi vilivyofanyika sio vikali kama ambavyo vinakuja. Yeah, they have to stay tuned.
Okay.
Wasubiri jambo zito.
Nakubali. We have been seeing crews mbalimbali hapa Bongo, duniani pia ziko crews ambazo zinafanya poa sana. Umeongea sana, nataka nimuulize Blaza hapa. Naweza nikakutolea mfano na hivi karibuni pia so far pia tulipokea bahati mbaya kwa Take Off naye, majamaa walimtake off kabisa, rest in peace kwake, lakini ukimzungumzia Take Off unaizungumzia kundi la Migos ambalo linafanya poa sana, na kila mmoja unapomtazama ana taste yake. Unahisi kwenye crew ya Runners Gang kila mmoja, nikikupa wewe nafasi ya kumtafsiri mmoja mmoja japo kwa dakika moja moja, utofauti wake ni nini?
Kiukweli Runners kuna yeah.
Tukianza na wewe.
Kiukweli Runners kuna tofauti mkubwa sana. Kuna tofauti mkubwa kiukweli, hata kazi ambazo tunafanya sisi ni kazi ambazo zinapishana ukubwa. Yaani kija nikimzungumzia kama 45. 45 ni mtu ambaye ana style yake ambaye pia ikikosekana kwenye ngoma, yaani kitu kabisa unaona kuna upweke hapa. Umeona? Brothers, yaani Brothers kuna style ambazo zitakuwa zinamuhusu yeye na lazima awepo. Umeona? Wa Maaba hapa. Naye lazima, yani kuna style ambazo yani lazima wa Maaba huyu asipokuwa kwenye ngoma, hapa kuna sababu. Lazima.
Kweli. Yeah, yani kuna utofauti ambao tuko nao sisi kwa watu wote hapa. Utofauti ambao unafanya hata mashabiki zetu wanazidi kutukubali sisi. Maana kitu tunachokuja nacho ni tofauti, ni kitu ambacho hakijafanyika na sisi. Yeah, ni kitu ambacho hakijafanyika, ni kitu kigeni. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasubiri vitu vyetu ambavyo tunaviachia na ambao tayari tushaviachia. Yeah, wawe tu serious kwa hicho tu. Yeah.
Ras wa Mahaba. Ulijipataje kwenye mahaba ndugu yangu?
Unajua ukishakuwa mtu wa watu, yani mimi ni mtu wa watu kiujumla, yani mtu wa watu naishi hivyo yani, afu hamna anayenichukia, hamna anayemchukia. Kwa hiyo yoyote ambayo mimi naishi naye vizuri.
Mahaba tele.
Kwa hiyo mimi naweza kuishi na mtu yoyote yani. Yule anasema wewe mgomvi yule sijui nini na nini bana, huwezi kaa naye. Mimi naweza nikakaa naye na nikamuendo pia. Kwa hiyo nikajikuta wewe una uadui na yule, huyu ana uadui na wewe. Wote nyewe ni masela zangu lakini nyie hamuongei. Kwa hiyo mimi hivyo yani.
Okay, I like that. Kwa hivyo ndio maana ukajipa Ras wa Mahaba kwa sababu love ulionao unaispread kokote. I say nimeipenda sana hiyo. Anyways, Runners Gang. Project mmesema ziko za kutosha mpaka imefika mahali mmebidi mpause kidogo kwa sababu kuna kitu kikubwa mmetuandalia. Ni kitu gani? Kwa sababu kwa haraka haraka, kwa upepo unaouona sasa hivi ni mwendo wa EPs, albums na nini, vitu kama hivyo hapo. Runners Gang mko wapi?
Mimi naweza nikasema kwamba unajua mara nyingi tumekuwa tukirekodi ngoma tunafanya tu audio, mashabiki walikuwa wanasubiri video, na soon tutakuwa na video yetu mpya. Cha muhimu watu support, na naamini hiyo video itakuja kitofauti, kwa sababu kama wameamini audio zimekuwa tofauti kiasi hichi, waamini na kideo kitakuwa ni bonge moja la video na wataenjoy sana sana sana. Cha muhimu tunaomba tu wapokee, wafanyie promoting kama wana uwezo, kwa sababu sisi bila mafans we are nothing. Yeah, kwa hiyo cha muhimu ni dua zenu tu, tusogee pale mahali tulipo, tupige hatua nyingine. Kwa hiyo mi naona pia video ni moja ya surprise ambazo pia tumewaandalia. Na kuna baadhi ya ngoma pia ambazo ziko pending. Sitaki kuongelea ni ngoma gani, lakini moja ya surprise hiyo ni video tu. Yeah. Yes, I bro.
Haina noma. Kwa hiyo kuna kichupa tu kitarajie.
Ndio. Bonge moja la chupa. Yes, I bro.
Bonge moja la chupa. E bana, kwa niaba sasa ya Runners Gang, kuna fans wako hapo wanawatazama na nini, unahisi ni kitu gani ambacho unaweza kuwashawishi wao wazidi kustick na Runners Gang?
Yaani kwanza mashabiki tunaongeza kila siku na pia tunapenda wanavyokaribia, wana ukaribu na sisi. Runners ni crew la tofauti sana. Kwanza Runners si cha kwanza tumekiweka mbele ni heshima na upendo. Kwamba hata shabiki mwenyewe akikutana na sisi anasahau kama tena ni wasanii hao. Anajikuta tena mbona ni wakali wangu, mambo mengi si unajua. Kwa sisi tukikutana na shabiki wetu msanii mwingine, sisi tuna ile jamii sisi tunatakaga tuiweke sehemu moja, kwa sababu tunaamini sisi kwanza tuna utofauti na crew yetu. Utofauti huko kuanzia kwenye ngoma na hivyo tunavyoishi na jamii. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri sana kutoka kwetu. Yaani kikubwa Runners wanapenda ubunifu sana kuliko kitu chochote. Ubunifu ndo kitu ambacho sisi tumekiweka mbele. Na sisi kwanza, kwa sisi hapa hivi ukituona sisi tunapenda mashindano. Kwamba yani sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza.
Nyie kwa nyie.
Yani mziki hata kupata collab na Runners usikae kizembe, kwa sababu sisi wenyewe tunapenda mashindano. Kwamba sisi tutakutana studio, tumeandaa ngoma, labda itokee Bobu katuweka chini hapa. Lakini akitupa biti tuondoke turudi, kila mtu atakuwa anapenda amefanya kitu cha tofauti. Lakini tutasikilizana, kwenye kusikilizana tunasikilizana, na hapa tunasema hii umekoroga, nenda karudi uje na kitu kipya. Kwa hiyo mashabiki zetu wategemee vitu vizuri sana. Tupo tayari, tumejipanga, tuko kikazi right now. Yes.
Katika kitu mimi ambacho kinani disappointigi sana, crew inawezaga ikaanza inakwenda, yani wana unaona ile ile moto kama wote, lakini inafika mahali kundi tena linakuja linasambaratika. Nyie kama Runners mmejipanga vipi na hiyo hali?
Yaani kwa upande wetu sisi hapa hivi kwanza, sisi tunaheshimiana cha kwanza yani. Kuna mahali ya kuleta mzaa, kuna mahali ambayo Inatakiwa watu wawe serious. Kwa hiyo ukishaingia kwenye Runners, umeingia kwenye mkataba mzee, umeingia kwenye kesi, yani umeingia jela. Ufuata masharti tu. Ni ngumu sana kwanza, ni watu ambao tuko Runners ni ngumu hata kunyoshiana vidole hivi. Ukiona tumenyoshiana vidole ujue hapo hakuna userious. Kwa sababu sisi kwanza tukikaa sehemu moja tunaweza tukamaliza siku nzima kwa utani. Hata tujafanya kazi, utani tu tunaleteana nini mzamza. Kwa hiyo ni ngumu sana kuona Runners wamevunjika. Kwanza kitendo cha kukosa wenyewe tu kwanza kukaa mbali hivi, da, inatusononesha sana. Ni ngumu sana Runners kuvunjika. Mimi naongea hivi, kwa siku nyingine tena mtaona nyewe wenyewe ni ngumu Runners. Runners wanania, Runners so hivyo wanavyofikiria kama itakuja kuvunjika. Maana mi naamini watu wanafikiria hivyo kwa sababu gani? Arusha nilikuwa Arusha vikundi sana, yani gang huku huku huku, wote watu wanapenda muziki kweli, lakini naamini kwa sisi tumekuja na tofauti. Sisi tuna respect kwanza gang yetu, tuna respect tunachokifanya. Cha pili tuna ile love, yani tunapenda sana. Kwa hiyo ile kitendo tunapenda, sasa ni ngumu babu. Ni ngumu. Runners ni ya tofauti sana man. Yes, na haitatokea hivyo. Tunaombea sana. Tunaiombea Runners man. Yeah.
Kwa jina ya Yesu. Kwa jina ya Yesu kundi isivunjike, au sio? Yeah man, kwa ku wind up, mnajiona wapi kama gang sasa, kama crew ambao mko serious na hii game, mnajiona wapi let's say labda baada ya miaka 5?
Mi naweza nikasema ase tunajiona mbali sana sana sana, kwa sababu naamini hizi hatua tunazozipiga sio ndogo, ni kubwa. Ni kubwa sana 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 mpaka kufikia hapa tulipo sasa hivi. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ni moja ya hatua kubwa sana. Na mimi naamini kwamba hiyo miaka 5 kama leo hii tumeweza kupiga hatua nyingi hivi, hiyo miaka 5 mimi naamini tutakuwa mbele mbele ya hapa tulipo. Hata kama tutakuwa tumekuwa na uwezo wa kupiga hatua mbili, lakini it's better kuliko kutokupiga hatua kabisa. Ni kweli. Naamini tutakuwa tuko mbali, lakini pia hatuwezi kuwa mbali bila mashabiki kusupport kitu tunafanya. Kwa hiyo mimi naomba watu support ili tuwe mbali zaidi ya pale sisi tunapojiona. Yeah.
Okay. Social platform zenu watawapata vipi sasa mashabiki? Wanaofuatilia vipi? Instagram, Facebook na kwenye platform za kustream muziki.
Alright, tukianza labda kwa Facebook ni Runners Gang, Instagram ni Runners Gang, YouTube pia unaandika Runners Gang. Hizi platform zingine bado nyingi hatujaweza kunanili, yani tunatakiwa tu organize tufanye jambo ndio. Yeah, ila tunapatikana kwenye hizo tatu for right now. Yeah. Na Boomplay nahisi mpaka kesho au kesho kutwa tutakuwa pia tunapatikana, kwa sababu bado tunamalizia kujaza zile form na nini. We still underground no matter what. Kwa hiyo tunataka tunyanyuke kidogo.
You won't forever be underground.
Yeah, we won't forever be underground. Ndio maana tunajaribu kufanya hizi steps ziende haraka haraka, japo kuna muda kama zinatuzidi nguvu, lakini we try our level best. Kwa hiyo wategemee tu vitu vizuri, tutapatikana, itafika mahali tunapatikana maeneo yote. Kwa hiyo waendelee tu stay tuned hata kwenye hiyo mitandao niliyowaambia, hiyo mitatu pia ina uwezo tu wa kuonesha kwamba mashabiki bado tunafanya movement fulani, hata kama kuna mwingine atashindwa kutuangalia kutokana na mtandao labda utakuwa unajua, yeah, we still on it. Watu support tu kwa hata kwenye hiyo mitatu kwanza, mpaka kesho kutwa tutakapoongeza wanne, huenda Mungu naye akatujalia tukaongeza watano, kwa sababu platform ziko za kutosha. Yeah.
Bana, it's a blessing kuweza kuwepo na Runners Gang hapa ndani ya Noise Maker, Noise R Chuga, Ponde Ting bwana, si ndivyo eh? Yeah man, so Runners Gang hawa hapa umepata kuwasikiliza uzuri kabisa, na nafasi umebaki nayo wewe sasa, mdau wa muziki, mpenzi wa hip hop, mpenzi wa muziki kutokea hapa nyumbani Arusha. So make sure kwamba unafuatilia kwenye platform zao, wamekuambia Facebook, Twitter, Instagram ni Runners Gang, ni vijana wetu kutokea hapa nyumbani Arusha, na sisi tuna support big talents nyumbani kwanza, radio ndo slogan yetu, so inabidi tusimame uzuri hapo na Runners Gang watamaliza uzuri hapo wakati tunamalizia malizia, lakini mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama JRTV nyumbani kwanza Ponde Ting. Asante sana pia kwa cameraman behind the camera ambaye amehakikisha pia shot zote kali zimekaa uzuri, director pale Fiade Wa kuitwa Jeff Ryder, si ndivyo eh? Amehakikisha pia mambo fulani vimekaa uzuri. Mimi naitwa Kacha, kwenye Instagram utanipata kama _Kacha. Make sure tunafuatiliana uzuri kabisa. So Runners Gang,